Mtu kuombea mapepo akalipuka mapepo si tishio. Hata mazingaombwe anaweza kafanya, anaweza kamwombea mtu mapepo akapiga kelele akaondoka. Hata mganga kienyeji anaweza kapiga manyanga mapepo akakimbia yakatoka, lakini huyu mtu akabaki hapo, shuhuda zake ni mbaya, matendo yake ni maovu, mbinguni haingii, atafaidika nini? Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine tena na saa nyingine Mungu amenipa neema niweze kusimama mbele yako wakati huu. Mada ambayo nakuja nayo ni natoka katika tafakari zangu ambazo nilikuwa na tafakari. Mada inasema furaha yako imejengwa katika msingi gani? Furaha yako imejengwa katika msingi gani? Kiufupi, vitu ambavyo vinaleta furaha ni vitu ambavyo unakuwa unavipambania ufikishe hatua fulani, au ni vitu unavyokuwa ni matamanio yako viwe, halafu mwisho wa siku vikawa. Kimsingi vile vitu vinaleta furaha. Lakini mimi najiuliza, kufurahi kwako kwa kufikisha katika kwa kufanikiwa kufikisha katika matamanio yako au katika jitihada zako, unafurahi kivipi? Kinachofanya ufurahi kufanikiwa kwako, hatua yako, kuweza kwako ni nini? Yaani furaha yako inajengwa katika msingi gani? Au pointi ya ile furaha yako inakuwa ni nini? Sio kama naeleweka vizuri. Ni mada ngumu kidogo mwanzoni, lakini utanielewa. Unafurahia kufanikiwa, yale mafanikio yanaenda kuzaa nini? Umejenga nyumba kubwa, umenunua gari. Hata mimi nikipata gari nitafurahi, kwa sababu ile gari kuna vitu inaenda kufanikisha. Hata wewe ukipata gari unafurahi, kwa sababu kuna vitu nakuwa navitamani kwamba katika kununua gari kuna hatua fulani au kuna kitu fulani hii gari inaenda kufanikisha. Lakini mimi sijaishia hapo, nimeishia kutafakari kwamba baada ya kufurahi kwako kitu gani kinakuwa kimejengwa pale, kitu ambacho unakifaidi katika ile furaha ni nini? Tunamwona Yesu. Yesu alikuwa ametolea mfano moja, akatolea mfano moja kwa mtu fulani alikuwa amelima mashamba, ni tajiri. Ngoja tusome katika Luka sura 12 na ule mstari wake wa 16. Biblia inasema hivi, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba ya mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi ule. Pumzika basi ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako na vitu vyako. Wanataka roho yako na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu yule ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mungu anamwambia mtazamo alionao dhidi ya mafanikio. Huyu mtu ni tajiri, amepata faida nyingi katika mazao yake na mavuno, katika kila kitu ametajirika, mpaka anashindwa mahali pa kuweka. Akaanza kuwaza, hivi vitu mimi nitaweka wapi? Sina mahali pa kuweka. Akasema okay, nitavunja ghala zangu, alafu nitazijenga upya ziwe kubwa, ili vitu vyote ambavyo nimevipata vikae mle ndani. Ndipo nitaiambia, e nafsi yangu, ona sasa kila kitu kiko sawa. Sasa ni wakati wa kujifurahisha, sio wakati wa kuhangaika tena. Ni wakati wa kukaa, ule, unywe, urelax, uburudike, kwa sababu kile ulichokuwa unakitafuta umefanikisha. Lakini Mungu anamwambia usiku wa leo wanataka roho yako, ewe mpumbavu, huna akili wewe mpumbavu. Usiku wa leo kuna watu wanaotea wanataka roho yako pia na vitu vyako ulivyojiwekea akiba utavipeleka wapi? Sasa basi, katika furaha yako wewe imejengwa katika lipi? Mimi binafsi furaha yangu namwomba Mungu daima, na ndio mtazamo wangu. Mimi furaha yangu itajengwa katika kufanikisha kitu cha umilele. Katika jambo lolote ambalo nalifanya liwe na kusudi fulani la umilele ndani yake. Ninapozungumzia kusudi fulani la umilele, ni jambo ambalo nitalifanya atakuwa na faida leo, lakini pia hiyo faida haitakoma hata baada ya kufa. Maana taji au faida ya kile ambacho nitakuwa nimekifanya leo kiwe ni kitu ambacho faida yake haitaisha leo, bali kitaishi milele. Kama nitajenga nyumba, ile nyumba iwe ni sababu ya watu wengine, iwe sababu ya watu wengine kupumzika au kumwona Mungu ni mwema kupitia kujenga kwangu nyumba, nikawafadhili watu wengine wakae pale.
Katika kufanikisha labda nikanunua gari, ile gari iwe ni sababu ya watu wengine kufikiwa na wema wa Mungu katika mazingira tofauti tofauti. Kwa katika kufikisha ujumbe wa Mungu au wema wa Mungu kupitia gari langu, ile faida ambayo watu watakuwa wanaipata kupitia wema wangu utakaokuwa nimeonyesha kupitia yale mafanikio niliyopata, basi ile faida itakuwa inaishi milele daima, hata mimi nikija kufa, kwa sababu yale wema ambao niliufanya katika matendo mema ambayo nilikuwa nimeyafanya yataendelea kuishi milele katika mioyoni mwa watu, lakini pia hata kwa Mungu yatakuwa yanakumbukwa daima milele. Hiyo ndio furaha yangu imejengwa hapo. Kama kuna mafanikio yote nitakayoyapata, hatua yote nitakayoipiga isiwe na faida ya umilele, mimi kwangu naona si kitu. Naona si kitu. Maana nini? Najaribu kuingizia hii tafakari hata kwako, kusoma kwako, kupata cheo kwako. Kama hakutakuwa na faida za milele, za umilele, hakutakupelekea wewe kuwa na Mungu, ukamcha Mungu, ukafanya wema kwa watu wengine, ikawa sababu ya kile cheo ulichopata au ile nafasi ya kusoma kwako ukafika pale juu, kwamba mimi nataka nisome, nikishasoma nipate ajira. Ile ajira nitakayoipata iwe sababu ya suluhisho. Ina maana ile ajira yangu baada ya kuipata nikawe suluhisho la watu wengine wanaohitaji suluhisho huku chini. Hiyo ndio itakuwa furaha yako kubwa. Hiyo na mimi natamani usome ukiwa na tafakari hiyo kwamba nasoma nifanikiwe. Nikishafanikiwa, Mungu akinisaidia nikapata cheo, Mungu akinisaidia nikawa daktari, Mungu akinisaidia nikawa askari, Mungu akinisaidia nikawa na cheo chochote au nafasi yoyote iliyotokana na kusoma kwangu, basi nikifika pale juu sasa nitafurahi kwa sababu nitakuwa mimi ni sababu ya watu wengine kumwona Mungu, au watu wengine kuishi vizuri, watu wengine kuishi kwa wepesi zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanaishi. Hiyo ndio itakuwa furaha yako kubwa. Ngoja tusome hata katika mambo ya kimungu, kuhubiri kwako watu washangilie. Baada ya kushangilia, wewe unapata nini? Ukahubiri vizuri, watu wakashangilia, ukahubiri injili, watu wakajaa kanisani, wewe utapata nini? Mimi nipate pesa, nijenge nyumba kubwa, sijui ninunue magari, sijui nipige hatua ya aina yoyote, lakini kama vile vitu havina mchango wa yani havina faida katika kitu cha umilele, havina faida katika umilele, havina faida katika ufalme wa Mungu, mimi kwangu havina faida. Mimi kwangu havina faida. Yaani ndio hivyo, ndio tafakari zangu, na ndo niko hivyo, na ndo natamani Mungu anisaidie sana nibaki hivyo. Isiwepo furaha yoyote itakayotokana na kitu cha ulimwengu tu ambacho hakina faida fulani ya umilele. Inakuwa kwangu haina maana. Nimesema hata pia kwenye kuhubiri, ukihubiri injili ukajaza watu kanisani, unafurahi. Kufurahi kwako wewe kupo kwenye wapi pale? Unachofurahia ni nini? Ila baada yake furahia baada ya kuona hata kama watu wawili au mtu mmoja, yule mtu anakuwa na badiliko la moja kwa moja, anapata faida moja kwa moja ya milele. Hiyo furaha ijengwe hapo, ijengwe hapo. Furaha yangu mimi sio nihubiri watu wajae kanisani. Furaha yangu mimi sio nihubiri watu wajae kanisani. Furaha yangu mimi baada ya watu kujaa kanisani, hawa watu wanakuwa na hatua gani za faida ya milele? Kwa sababu anaweza kajaa kanisani lakini ikawa tu ni misukule tu, nakuwa nimejaza tu misukule, inakuwa haina faida. Lakini kama watu watajaa kanisani, hawa watu wakamjua Mungu wa kweli, wakamjua Mungu wa kweli, wakapata mabadiliko ya wazi, kila mtu anaona faida ya wao kuabudu. Ile mimi nitafurahi kwa sababu kuna faida ambayo mimi naipata katika ufalme wa Mungu. Kuna faida wao wanaipata ambao ni ya uzima wa milele, itakayoishi milele, itakuwa ni faida ya uzima wa milele, itakuwa ni faida itakayoonekana daima milele. Kwangu mimi ni fahari. Tuone katika Yesu pia mtazamo wake katika Luka hapa. Luka sura ya 10 na ule mstari wa 17. Ona tafakari za Yesu, namna ambavyo tuko tofauti naye sana. Fikra za Yesu na furaha alikojengwa Yesu, msingi wa furaha ambao Yesu alijenga na pia alitaka ujengwe katika mioyo ya wanafunzi wake ni hapa. Katika Luka sura 10 mstari wa 17, Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Umeona mtazamo wa Yesu. Wanafunzi wameenda kuhubiri Injili, lakini wakarudi na matokeo chanya. Kwanza watu wanaokoka. Pia jambo la pili, wanawaombea wagonjwa wanapona, wenye mapepo mapepo wanaondoka. Wakafurahi, wakarudi kwa Yesu akiwa wanabashasha na furahi na shangwe.
Kwamba Yesu tunafurahi hata mapepo yanatutii, hata wagonjwa wanapona, mapepo yanatutii. Yesu akasema pia na mimi nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, akianguka chini kutoka mbinguni kama umeme. Na akawaongezea tena jambo lingine, nimewapa mamlaka kukanyaga nge na nyoka na kitu chochote kile mtakacho kila cha kufisha hakitawadhuru. Lakini anajaribu kuwa block pale, kuna kitu pale anajaribu kuwaondoa kwamba lakini msifurahi kwa sababu ya haya mapepo kuwatii, sio wagonjwa kupona, watu kuokoka, watu kuwashangilia. Msifurahi kwa sababu ya hilo, badala yake furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme wa Mungu. Kitu gani Yesu anawaingizia? Kwamba furaha ya mwanadamu, usifurahi kwa sababu labda umeombea mtu amepona. Usifurahi kwa sababu umeombea, umekemea mapepo amekimbia. Hamna kitu kilicho cha zaidi pale. Yaani hamna kitu kinachokuwa utafaidika wewe mtu kuombea akapona. Utakachofaidika wewe cha milele pale nini? Hakipo. Lakini badala yake mjengwe furaha kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme wa Mungu mbinguni. Nyinyi mmekuwa moja ya watu ambao watastahili kuingia mbinguni. Hapo ndo furaha. Maana yake nini? Wafurahie kitu ambacho kitakuwa na faida hata baada ya wao kuondoka duniani. Ile faida yake itaendelea kuishi. Ile faida yake wataendelea kuwa nayo. Mtu kuokoka, mtu kuombea mapepo akalipuka mapepo si tishio. Hata mazingaombwe anaweza kafanya, anaweza kumwombea mtu mapepo akapiga kelele akaondoka. Hata mganga kienyeji anaweza kapiga manyanga mapepo akakimbia yakatoka, lakini huyu mtu akabaki hapo, shuhuda zake ni mbaya, matendo yake ni maovu, mbinguni haingii, atafaidika nini? Utafaidika nini? Ukasha kuombea watu wakapona, wakapona, akaye mtumishi yule ana upako, yule mtumishi sema mtumishi yule ana neema nyingi ya Mungu, ana upako mwingi, anaombea mapepo anakimbia, anaombea wagonjwa anapona, vyote anatembea. Ukafurahia kwa sababu ya hicho, wewe utafaidika nini? Watu kupona, watu kuokoka, watu kupona, watu kuokoa, watu kuombewa wakatoka mapepo, watu wakatembea, vyote wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia. Wewe utafaidika nini pale? Ukasha tu kufanya miujiza duniani, utafaidika nini? My dear, furaha yako ijengwe katika kitu ambacho unaona hichi kitu unachokifanya kitaishi milele hata baada ya kufa, baada ya kuondoka duniani, bado nitaendelea kuishi katika hichi. Hichi kitu wema wake, faida yake, matunda yake yataishi daima. Yesu aliwaambia wanafunzi, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, badala yake furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Jambo la msingi ni wewe kuwa katika nafasi ya ufalme wa Mungu kuliko kufanya vitu vitakayofanikisha, vitakaofanikiwa hapa duniani, vitakavyofanya uheshimike na watu, watu wakuone ni mtu mkubwa, watu wakuone ni mhubiri mkubwa, watu wakuone wewe ni mtu wa maana, watu wakuone unakubalika, wakatamani kuwa kama wewe. Lakini mwisho wa hayo yote utakayofanya yatakayokuwa fahari kwa watu na kwa wanadamu, yasikupeleke wewe kuiona ile mbingu, yasikupeleke wewe kufurahia kuto kujuta milele. Bado hicho kitu utakachokuwa umefanya kitakuwa hakina faida. Itakuwa faida yake ni ya muda tu, kitambo, ni ya muda tu, ni muda mfupi tu, lakini haitakuwa faida ya umilele. Furaha yako imejengwa katika nini? Kwa nini unafurahia kufanikisha lile unayotamani kufanikisha? Kwa nini ulifurahia pale ulipopiga hatua ile, ulipofanikisha kupiga ile hatua? Hata kama ni hatua ya kiroho, ni hatua kuhubiri, aidha hatua kufanya kitu fulani cha kimungu. Je, ulifurahi kwa nini? Kwa nini ulifurahia? Kwa nini ulifurahia? Je, unadhani hicho unachokifanya furaha yake imejengwa kwa sababu matunda yake ni ya umilele? Basi mimi ningetamani ufurahie kwa sababu kile unachokifanya kina faida za umilele. Kina faida hata baada ya kuondoka, faida zake zitaendelea kuishi mbele za Mungu, zina thawabu kubwa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nikutakie wakati mwema.